Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Viongozi wa wavuvi katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam wameeleza namna wanavyoifanya kazi hiyo ya uvuvi wa samaki katika mazingira magumu yanayosababishwa na vifaa duni vya kuvulia samaki ambavyo vimepitwa na wakati. Wakiongea na Kurasa leo, viongozi hao akiwemo mwenyekiti na makamu wake wamesema hata vifaa vya kuokolea wavuvi wanapokwama baharini hawana, jambo ambalo ni hatari kwao, na wengi wao wanapopatwa na tatizo baharini wanaishia kupoteza maisha kama wakichelewa kuokolewa.
Kwanza havina usalama kwa sababu ni vyombo ambavyo kwanza ni vidogo, halafu ni vyombo vinavyotumia tanga, matanga kutweka, halafu tunatumia kasia kwa kuvutia. Ni vyombo ambavyo vimepitwa sana na wakati kwa dunia hii ya hivi sasa, kwa sababu samaki anaweza kuwa yuko hatua sehemu ile alipo, inawezekana samaki akawa yuko mashariki. Sasa wewe unatoka hapa kaskazini kwenda mashariki, ama unatoka magharibi kwenda mashariki, unakuwa na upepo unatoka kule, kwamba unakuwa unapingana nao. Kwa hiyo ni uvuvi ambao ni uvuvi duni kwa sisi wavuvi, hauna faida na sisi, yani hatuna maendeleo ya aina yoyote.
Kwa kweli mpaka sasa hivi hilo jambo ndio tunalizungumzia kwa viongozi husika, iwe fisheries na kule nyuma kulikuwa Sumatra ambaye yeye alikuwa anavipima vyombo na kutuambia tununue life jacket, tununue fire extinguisher, tununue first aid, ili mradi kwa sababu kwamba tukienda baharini tukiwa na dharura ya kuumwa au pengine imetokea moto katika boti, kuweza tupate kuzima.